Nikukaribishe katika Rhapsody yetu ya uhakika ya vijana maarufu kama TEEVO, inayoandaliwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na mimi ni msomaji wako Teresa. Na somo letu linasema wewe ni uthibitisho wa Injili. Mchungaji anasema Injili ni halisi na sio hadithi wala alama. Na neno letu la msingi linatoka katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16, nayo inasema, maana tukiwajulisha ninyi nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa ufundi, bali tulikuwa tumeuona ukuu wake kwa macho yetu. Mchungaji anasema tuzungumze. Hivi unaamini kweli kwamba haya mambo ya kanisa ni kweli? Mark aliuliza huku akiperuzi habari katika simu yake. Danieli alihamaki kidogo akamwangalia kisha akajibu, hakika Yesu ni halisi, amebadilisha maisha yangu. Mark alitaharuki kidogo kisha akamuuliza, umejuaje kama amebadilisha maisha yako? Danieli alitabasamu na kisha akasema, kwa sababu ninao uzoefu naye. Mchungaji anasema Injili ya Yesu Kristo sio hadithi za kimapokeo au masimulizi ya kale, ni halisi. Bwana wetu Yesu Kristo ni kweli alikuja na kwamba alikufa, akazikwa na kisha akafufuka na kupaa kwenda mbinguni. Hizo sio ishara za maigizo, ni historia na ukweli wa rohoni na matokeo ya milele. Watu wengi leo, hasa vijana wadogo, wanafikiri Ukristo ni dini nyingine tu au dhana ya kimaadili, lakini wanakosea kabisa. Ukristo ni maisha ya udhihirisho wa Mungu katika mwili. Tunahudumu na kuhubiri Kristo aliye hai, ambaye atajulikana, kutambulika na kushuhudika. Si tu mtu ambaye tunamsoma kwenye Biblia, ni mtu ambaye binafsi unaweza kumfahamu. Roho Mtakatifu alitumwa kuwa kielelezo cha uhalisia wa Injili. Anathibitisha neno na Injili tunayokuwa tukiihubiri kwa ishara na miujiza na maajabu. Usiruhusu wasiwasi wa kutokuamini kuyeyusha imani yako. Usiruhusu mitandao ya kijamii, makundi ya rika mbalimbali na mambo hasi yakakufanya ujiulize kuhusu imani yako. Uthibitisho wa ujumbe wetu ni maisha yasiyo ya kawaida tunayoyaishi. Kila mara unapomwombea mtu au unapomshirikisha habari za Yesu rafiki yako, au kusimamia kile kitu ambacho ni cha kweli, unaonyesha kuwa Bwana wetu Yesu yu hai na Injili na nguvu ya Mungu kuleta wokovu kwa kila mtu aaminie, sawasawa na Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 ambayo inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hivyo ulimwengu hauhitaji majadiliano mengine kuhusu dini. Wanahitaji udhihirisho na uzalishaji wa udhihirisho kuwa Injili ni halisi na Bwana wetu Yesu Kristo ni halisi na uzima wa milele uko leo tu kupitia yeye na kwake peke yake. Haleluya. Tukienda kusoma masomo yetu kwa ndani zaidi, tutasoma Marko sura ya 20, Marko sura ya 16 mstari wa 20, nayo inasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizokuwa zikifuatana nalo. Pia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 nayo inasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Tamka nami sala hii, sema: Baba yangu mwenye heri, ni utukufu namna gani kuwa shuhuda wa Kristo aliyefufuka. Maisha yangu ni ushahidi kwamba Yesu yu hai. Nisaidie niishi kwa ajili yako kwa ujasiri, shuleni kwangu na kati ya marafiki zangu na kila mahali niendapo. Kupitia mimi dunia inazoezwa katika uhalisia wa Injili. Asante Kwa kunisaidia kutembea katika nguvu za ajabu, nikidhihirisha utukufu na nguvu ya Injili kwa kadri ninavyowaongoza wengine katika haki, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na pasta naagiza leo uchukue hatua ya kuzungumza na mtu mmoja, haijalishi uko wapi, waambie kuhusu Yesu. Ukiwa upo kwenye basi au